Besti yangu ya ukweli. Mambo
Poa mzima.
mzima, uko poa wewe?
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera rafiki yangu.
Asante.
Kazi ile ilikuwa ngumu sana yani. Hivi kwa wewe mfanyaji kazi, ugumu wake ulikuwa sehemu gani? Hana, siamini ujue.
Kwangu mimi sijaona ugumu kwa sababu yani wote nilikuwa najua udhaifu wao uko wapi. Ndio maana nilianza mmoja mmoja kumwangalia nikajua huyu udhaifu wake uko wapi uko wapi. Ndio nikaweza kufanya jambo kirahisi. Sijaona ugumu.
Hakika ni mwanamke wa shoka. Hongera yako.
Asante, kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeye ndo kila kitu kafanikisha.
Maana nimejifunza vingi ujue kwenye hili, alafu
Tuachane nayo. Na kuhusu malipo yako, unataka nikulipe cash au kwa njia ya mtandao? Vipi, mbona upo kimya?
unajua nini Doni? Katika ile swala ambalo nimelifuatilia mpaka sasa hivi, mimi sioni muhimu wa kunilipa hela.
Kwa nini? Na katika kazi yako umeifanya ipasavyo na umefanya vizuri. Na makubaliano yetu tukugie ujira. Mbona nitisha rafiki yangu?
Sasa tulikubaliana hivyo, lakini unajua wewe Doni, yaani katika swala hili ambalo nilifanya kwako, nimekuwa na mwanaume wa tofauti sana na wanaume wengine.
Kivipi?
Nimeona kwamba mwanaume yaani wewe una kifua ambacho unaweza kumpenda mtu, ukamthamini na ukaweza kumpambania mtu kwa hali yote ili umpate. Kwa kuwa nimejifunza vingi kutoka kwako, nimeona kama kweli wewe unaweza ukaishi na mwanamke.
Ni kweli mimi huwa nikimpenda mtu nampenda kweli, na sinaga masiala kwenye mapenzi.
Ila naomba nikuombe samahani.
Sijakuelewa, samani ya nini?
Naomba nafasi hiyo unipe mimi. Mimi nimetokea kukupenda.
Unasemaje?
Nimetoka kukupenda Doni. Naomba hiyo nafasi unipe mimi.
Rafiki yangu, mbona tuchezeane game tena hapa hapa wakati mimi mwenyewe ndo mwenye game langu yenyewe nilitengeneza? Game ishaisha. Na hapa tupo kwa niaba ya kupongezana na kulipana tu. Achana hizo habari bwana. Wewe ngoja nikukeshe hela yako, Pita hivi na mimi nipite hivi. Habari nyingine hizo achana nazo. Mimi nampenda sana Maju. Na nishakwambia hivyo siwezi kumpenda mwanamke mwingine yeyote. Na ndio maana nimetupa gharama zangu kumpata yeye. Sasa hivyo vitu unakuja kunieleza.
Mimi nalijua hilo, lakini nakupenda. Kumbuka ulisema unakuja tu kwa nia kujua Maju ipoje, ili tu muoneshe kwamba umkatili maneno yake Fasu. Au kuniahidi kama unampenda.
Oh. Iko hivi hata kwenye ndoa. Mtu unaweza kwenda kuoa mwanamke usio unampenda, lakini kadri mnazidi kukaa kwenye ndoa basi mnakuwa mnapendana moja kwa moja.
Kwa hiyo sikugee shida sana. Mimi Maju nimemuelewa. Hivyo wewe mimi kwangu bwana huna nafasi kiukweli. Naomba uniache bwana. Mbona utakuja kunitia gundu rafiki yangu? Kazi tumemaliza salama hiyo, unakuja kutia gundu tena.
Mimi na siri yako kubwa sana ya Fasu na Maju. Nakupa muda kunifikiria, bila hivyo nitaitoa siri yako.
Nishakwambia kitu, kwa kitu hakiwezekani. Sasa tufanye hivi, nikupe hela yako mimi niondoke, manake naona sasa mambo yashaanza kuwa mengi hapa. Sawa. Na kama hutaki uniambie.
Ndio mimi pesa ina thamani yote, mimi nakupenda.
Ah, mimi sikupendi. Kwa heri. Kama utahitaji hela yako basi utanitafuta. Sawa.
Naomba ulifikirie hilo.
Kwa heri bwana. Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Vipi, mama yupo ndani?
Kaenda shamba.
Oh, imekuwa vizuri.
Uzuri wake.
Nadhani kila kitu umejionea mwenyewe. Kwa hiyo sasa inakuwaje kuhusu jibu langu?
Hivyo kwa akili yako kabisa inavyokupa hivi. Mimi nitakukubali wewe.
Kwa nini sasa usinikubali?
Wewe na yule Fasu mmetofautiana nini? Hivi unadhani ndege ambao warukao pamoja wanatofautiana?
Wanaweza katofautiana.
Mimi nashukuru sana kwa kunionyesha ukweli kama Fasu sio mtu sahihi kwangu. Lakini hata wewe pia sio mtu sahihi kwangu.
Kosa langu nini hapo mpaka unaniambia sio mtu sahihi kwako tena?
Sihitaji mahusiano na wewe na wala sitokuja kuwa na mahusiano na wewe. Katafuta mwingine. Na usipoteze muda tu. Unasikia? Usipoteze muda wako. Katafuta wasichana wengine wamejaa hapa kibao hapa. Atafuta wanaume. Mimi sina shida mwana.
Hamna, usiongee maneno hayo. Unajua mwenzako mimi nakupenda. Niko serious ujue. Nakuhitaji.
Fasu ni rafiki yako.
Rafiki yangu.
Maana tabia alizokuwa nazo yule na wewe pia unazo.
Hapana, sio kweli. Mimi tabia alizokuwa nazo mimi siwezi nikaa nazo. Na tabia zangu na tabia zake.
Yeye tabia zake kama vile unaona unaziona. Yeye tabia zangu tofauti na yeye. Na si urafiki wetu ndio hivyo tu, hapa tumekutana kijijini ndio hivyo, lakini sio rafiki yangu kivile kusema nini wala nini.
Nyie wote kunguru wa Unguja mnafanana kila kitu. Mna mabawa meusi, tumboni kwenu mna manyoya meupe. Kwa hiyo mna rangi sawa.
Yaani rafiki yangu unaniwekea kiugumu kweli yani.
Nisikuchoshe sana, nisikucheleweshe. Nashukuru sana kwa kunionyesha. Shajua yule sio mtu sahihi kwangu, na wewe pia sio mtu sahihi kwa wewe. Angalia maisha yako, tafuta mtu mwingine. Watu kwanza wamejaa kibao hapa kijijini. Sogea, nataka nifagie.
Kuna unanifukuza tena?
Uondoke sasa, ndo kufanya nini?
Da.
Sogea bwana. Shamba utakiwa unang'ang'ana. Toka kunguru wa Zanzibar, mabawa meusi, tumboni una rangi nyeupe. Sura mbaya. Julikani kichwa, mgongo, kiuno wote viko hapo hapo. Mtibu.
Kwa nafasu. Vipi ndugu yangu?
Vipi?
Kama kawaida.
Naona fresh.
Niambie ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante, naona mwanangu umekaa huku mwenyewe umepoa poa. Vipi?
Ndugu yangu mimi sielewi hapa nilipo yani. Sielewi niko duniani wala akhera, hata sielewi yani.
Kweli mwanangu uelewi, maana kwenye simu nakupigia hupatikani, mtaani kule nikikuangalia hupatikani. Kumbe mwanangu upo nyumbani tu, mimi nikajua tena unaumwa. Vipi, tatizo nini?
Ndugu yangu kwema, lakini sio sana. Kuna majanga hapa kati yametokea ndugu yangu. Tena nifanye mpaka nichanganyikiwe, nikuta kama nilivyo sielewi nifanye nini. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu wewe bwana, nipata majanga. Mmoja amekuja kunifumania gesti.
Ah, we. Maji kuja kufumania wewe?
Na yule mtoto yule nilikwambia ananisumbua yule.
We, usitake kuniambia nikufumania na kitu.
Huyo huyo mwanangu.
Ah.
Sasa
Mbona ndugu yangu umeharibu wewe? Sasa unafanya mambo gani ya kitoto hayo? Unajua kabisa Maju anakukubali. Ulikubali vipi mwanangu wewe kwenda naye demu mpaka gesi afu kubeza wewe mpaka Maju aje kukufumania wewe? Unafanya uzembe wewe.
ndugu yangu mimi sielewi, hata sielewi mchezo ulikuwaje. Yaani sielewi, sijui alikuwa ananivizia, yaani sifahamu kifupi. Lakini iko hivyo yani. Wewe msaada kunisaidia mimi unao. Kama uliwezaje kunishauri mimi mpaka yule mtoto akanielewa na tukaishi wote. Ukashindwa kunisaidia wewe Maju asije kwangu, asirudi kwangu. Wewe ndugu yangu wa damu, tunalima tenda wote, vibarua tunafanya wote. Wewe ushindwe kunisaidia mimi ndugu yangu juu ya maji. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani shemeji yako mimi ninavyomuelewa.
Basi mwanangu wewe imeisha. Maana mimi Maju mwenyewe ananikubali kishenzi, ni shemeji yangu wewe pale. Najua mimi apingi. Kila kitu kitaisha. Mimi nitaenda kuombea msamaha.
Basi mimi nitashukuru ndugu yangu.
Unajua. Sasa mwanangu umeharibu sana. Yaani itakiwa ufanye, yaani ilikuwa itakiwa ufanye vitu kama hivyo. Hebu ungetafuta sehemu nyingine, hata mapolini, mpaka guest ndugu yangu. Mpaka mtu anakuja guest kabisa hivi akuja kufumania ndugu yangu Fasu. Sasa umeyumba mwanangu yani. Mimi nakwambia kwa kipande umeyumba.
Fanya hivyo ndugu yangu. Yaani hapa nilipo mimi sielewi yani.
Basi leo usijichoshe sana ndugu yangu, uwe na mawazo na nini. Tufanye mwanangu tukapige tenda hizo. Najua mimi nitakusaidia tutangaza tunafanyaje. Yaani kwa kuwa mimi rafiki yangu afu rafiki yangu wewe wa damu, lakini isingekuwa rafiki yangu wewe. Yaani kwa hiki kitendo ulichokifanya tungekatana udugu leo. Inawezekana umfanyie mtoto mzuri kama yule mambo kama ya ajabu. Wewe nishakwambia kama unafanya na yule mtoto pia kweli mishale, lakini jiangalie wewe mtu mzima wewe. Mpaka hapo unajua kufumaniwa bwana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Mimi ngoja nifuate shemeji yangu naenda kuongea naye, si unajua? Sema usikae kinyonge kama hivyo sasa. Mambo yashatokea ndo ametokea hayo. Kwa mimi niache niende. Si unajua?
Naomba ulibebe ndugu yangu ili jambo.
Basi sawa. Hilo swali limeisha rafiki yangu, hilo usijali. Mimi nitaenda kuongea naye na imani atanielewa tu, mambo madogo tu hayo. Mimi niache niende basi.
Da, au sio?
Kuwa na amani rafiki yangu, wala usijali.
Sawa, jitahidi basi.
Usijali, mimi nitaenda kuongea naye.